Unataka kujua siri ya kwanza kabisa ya mfugaji kupata milioni 5 ya kwanza kutoka kwenye ufugaji wa nguruwe? Wengi hufikiri ni kuwa na idadi kubwa ya nguruwe na wengine hudhani ni mtaji mkubwa, lakini ukweli ni huu: siri ipo kwenye strategy na sio kwenye idadi ya nguruwe. Sasa makosa makubwa wafugaji wadogo hufanya ni kuanza ufugaji bila kuwa na mpango wa mauzo. Wanasema nitafuga tu na soko litatokea. Hapana, ukifanya hivyo nguruwe wako watakula chakula chako chote na gharama zitapanda na utakosa mteja. Matokeo yake hakuna faida, hakuna hata milioni 1 ya kwanza. Sasa sikiliza siri yenyewe. Usianze kwa kuanza kuuza nyama au nguruwe wakubwa peke yake. Anza na piglet, yani wale nguruwe wadogo wa miezi 2 hadi 3. Kwa nini? Kwa sababu piglet huuzwa kwa haraka sana na wanahitajika na wafugaji wapya karibia kila siku, na hawahitaji gharama kubwa ya kuwalisha kabla ya kufanyaje, ya kuwauza. Kwa hiyo cost of production yao ni ndogo. Sasa wafugaji wengi wenye uzoefu wenyewe hutumia kitu kinaitwa piglet production model kama entry point ya kupata mtaji wa haraka kabla hajaanza kuwekeza kwenye nyama. Sasa tuchukulie mfano mdogo tu, wewe una majike wawili na hao majike wawili kwa mwaka watazaa mara mbili. Kwa hiyo na kila mmoja tufanye atazaa watoto 8. Kwa hiyo kwa haraka haraka utapata piglet 16. Hao piglet 16 kila mmoja utakuwa una uwezo wa kumuuza kwa shilingi 300,000 hadi 350,000. Na kama ukibahatika utawauza piglet wote 16 utapata zaidi ya milioni 4 hadi milioni 5 kwa raundi moja ya mauzo. Sasa hapo ndipo wafugaji werevu hupiga pesa ya kwanza katika kuelekea kupata faida kubwa. Sasa katika asili hii kuna tahadhari ambazo unatakiwa kuzichukua. Tahadhari zenyewe ni kwamba ili uweze kupata kiasi cha milioni 4 hadi milioni 5 unatakiwa kuzingatia yafuatayo. Lazima uhakikishe piglet wako wana afya bora na mbegu yao ni nzuri sana, vinginevyo jina lako linaweza kuharibika sokoni. Kitu kingine, soko la piglet linategemeana sana na msimu pamoja na eneo ambalo upo. Wakati mwingine mahitaji hupungua, hivyo basi ni muhimu kujitangaza zaidi ili uweze kupata wateja wa mbali. Hii ndio siri ya kupata milioni 5 yako ya kwanza kwenye ufugaji wa nguruwe. Unabidi ufocus na soko na kisha unakuja kwenye strategy. Usianze tu na ndoto kubwa ya kuanza kuuza nyama, lakini pia unabidi ufikirie katika kuanza na hatua ndogo za mauzo ya haraka. Kumbuka, kilicho muhimu zaidi sio kuwa na mamia ya nguruwe, bali ni kujua namna ya kugeuza wale wachache waliokuwa nao kuwa pesa, na baada ya hapo hakuna wa kukuzuia. Hii ni Laoda Hogs Farm, tunakuonesha siri ambazo wafugaji wengine hawataki ujue. Jiunge nasi kwa safari ya mafanikio.